Bana Awesu, mambo vipi na maisha ya Simba yakoje?
Mambo poa, alhamdulillah. Ya maisha ya Simba ni mazuri. Maisha ya Simba ni mazuri, lakini hayatakiwi relax. Unajua kitu kizuri chochote unatakiwa ukae nacho pia ukipambanie kiendelee kukaa. Yaani mtu yoyote, yani basi tu katika maisha tunazunguka, lakini kitu chochote kama kizuri jitahidi sana kisiondoke katika maisha yako, kwa sababu kishakuwa kizuri.
Awesu, tunakumbuka kwamba pengine ungejiunga na Simba zamani kidogo, enzi za marehemu Hans Poppe, wakati ule ukiwa Madini kama sikosei, mlicheza na Simba mechi ya FA na tuliona mlizungumza, alichukua na mawasiliano yako.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Pengine utukumbushe mlizungumza nini na ilifeli wapi?
Kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni kwanza namzungumzia yeye ni mzee ambaye yani nimekutana naye siku ile, lakini akawa ni mzee ambaye anaweza kunisaidia kwa namna moja au mbili. Yes, kuna vitu vingi sana kanisaidia sana. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimeleta ugumu kwenye kusaini kwa muda ule, lakini ni mzee ambaye hajawahi kuchoka. Akataka niende timu iliyoshuka ile ya Iringa, timu gani?
Lipuli?
Lipuli. Akataka niende, akanambia basi nenda Lipuli, nenda nitakupa mshahara, sikupe sign fee. Nikamwambia bado baba, wewe niache niende ninapopajua mimi, afu mimi na wewe tutakuja kukutana. Lakini nakuja Simba, yeye ndo hayupo. Kwa ni kitu ambacho alikitamani labda, au na mimi mwenyewe nilikitamani, lakini mwisho wa siku ndo nipo hapa sasa hivi.
Kwa nini haukuwa tayari kujiunga na Simba au Lipuli kwa wakati ule?
Approach ya kipindi kile haikuwa nzuri kwa sababu nilitakiwa kusaini miaka 5 kwa hela ambayo wao wamehitaji. Kwa miaka 5 kwa umri ambao nilikuwa niko nao kwa kipindi kile, nikaona sio sahihi kwa muda ule, kwa sababu ningekuwa napoteza. Na hela ambayo iliwekwa kwa kipindi kile ni kubwa, niliheshimu, lakini sikuweza kuikubali kwa sababu nikipiga mahesabu sasa hivi hela ambayo nimepewa ya miaka 5 kwa kipindi kile na miaka 5 ambayo nimecheza katika hivi vilabu ambavyo nimepita, yani ile hela haingii hata kidogo. Yani hata yani kubwa, yani imepitiliza mara hata mara 7 ya ile hela.
Kwamba kuna tofauti kubwa.
Kwa hiyo yani ningejifunga katika kitu ambacho yani sijui kipaji changu au kitu ambacho nilichokuwa nacho kingemalizikia wapi. Lakini mwisho wa siku ilikuwa ni yangu, hii hapa imekuja.
Wakati unahama kutoka KMC kujiunga na Simba, vitu vingi sana vilizungumzwa na vilitokea. Ni kweli Awesu ulisema kwamba ungekuwa tayari kwenda kuvua samaki kuliko kuendelea kubaki kwenye timu yako ya zamani?
Hapana, sikuwahi kusema hiyo kauli. Sikuwahi kusema, mimi mwenyewe nilisikia tu mtandaoni kama ilivyosemwa, kwa hiyo sijawahi kusikia. Unajua saa zingine hata nyinyi waandishi mnakuwa mnamnyima mtu kitu na mnampa mtu kitu, lakini kitu kizuri ambacho kinatakiwa kiongelewe ni kile kitu ambacho mtu kakiongea. Mimi sijawahi kuongea hicho kitu, yani kuwa mimi mpira kazi yangu bro. Mimi sijaanza kutokea Simba. Yes, mimi nimetokea chini. Kwa hiyo yani kufikia malengo, yes, kuna kitu nilijisikia kwa sababu unaona nafikia malengo ambayo alafu mtu mwingine hataki nifikie yale malengo. Kuna kitu chochote lazima ujisikie kama binadamu. Hata wazazi wako watamchukia huyo mtu ambaye anakikwamisha hicho kitu. Kwa sababu mwisho wa siku unasaidia wazazi wako, unasaidia ndugu zako, alafu mtu hataki ufikie kile kitu ambacho kwa hiyo inakuwa iko hivyo, na ilitokea nikajisikia hivyo, lakini sikuwahi kusema hiyo kauli kwa sababu mwisho wa siku lazima ningecheza mpira. No mara iwe Simba iwe timu gani, lakini ningecheza kwa sababu ni kazi ambayo mimi tayari nishaichagua.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba umeondoka vizuri KMC.
Yes, mimi sikuwa na shida na KMC. Sikuwa na shida na KMC. Sikuwa na shida na KMC, mimi nilikuwa na shida na watu. Yes, watu ndo walikuwa na shida, lakini sio KMC. Nembo ya KMC inaachwa vile vile, kuwa sina tatu hata kesho naweza kusema. Na ndio maana hata kuna juzi kati nadhani nilipata siku moja nikaenda kusalimia.
Kusalimu.
Yes, kwa hiyo sina tatizo na timu, ilikuwa na tatizo na watu.
Shukrani sana.
Asante sana.